MASANJA haraka haraka pamoja na Oscar Nyerere.
Niko hapa na kusikia Shabani Kisu, nyamaza, nimeingia mwenyewe, niko hapa. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, angalia, kuna watu wanapinga kazi kubwa inayofanyika. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na viongozi wote ambao mpo meza kuu, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya miaka 60 ya uhuru. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu. Miaka 60 ya uhuru, hakuna vita kwenye nchi hii. Ndani ya miaka 60 ya uhuru, manzige tunayasikia kwa wenzetu huko, vimbunga unasikia kwa wenzetu. Hapa tunaishi burudani, Mungu anatuheshimu. Piga makofi kama wewe ni Mtanzania kweli. Mheshimiwa Rais, nashukuru leo pia hapa mkuu wa majeshi yupo. Miaka 60 tunaendelea kununua mavifaru hatuyatumii. Zungumza vizuri na honorable hapo Kagame, tupashe kidogo, tutesti vyombo. Vyombo vinakaa tu. Unafanya kazi nzuri sana Mheshimiwa Rais, unapiga mzigo sana. Kuna watu wachache wanabeba kazi kubwa unayoifanya, ni kwa sababu wako tu hapa mjini. Leo nimetembelea eneo moja kule Chunya kwenda Makongorosi, umeingiza mzigo pale, mataa yanawaka ndani ya kijiji, pori tupu, wanaofanya usiku kuwa mchana. Piga makofi kwa Mheshimiwa Samia. Nenda kule Busisi, Busisi pale Wasukuma wana slide tu kwenda Geita, umeingiza mzigo kukamilisha pale bonge la mdaraja, vitu vinaenda. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Nauliza tena, nani kama Samia Suluhu Hassan? Alafu unakuta kamtu kamoja kanasema rais anasafiri sana, mama anasafiri sana. Ulitaka asafiri baba yako? Mheshimiwa anasafiri, anatengeneza connection ya nchi, anaifungua nchi kimataifa. Juzi mheshimiwa, nilipenda sana ulivyokuwa kwenye msafara pale, ukaenda kule na wakuu wa nchi, alafu nikaona umekaa hapa, alafu pembeni yako amekaa Joe Biden, President of United States of America. Mnajadili mambo kwa ajili ya mataifa haya, nasi tunajisikia vizuri. Ongeza makofi kwa ajili ya rais wetu. Na Mheshimiwa Rais, nimekuja na ndugu yangu Oscar. Huyu ni ndugu yangu ambaye mwalimu amemthibitisha aje atoe salamu zake leo, kwa sababu anajua kabla ya miaka 60 tulikuwaje. Naomba Mheshimiwa Oscar Nyerere, kwa niaba ya baba wa taifa, lete vitu.
Ndugu zangu wa Tanzania,
Naona hiyo,
nataka niwaeleze Watanzania wakati nchi tunaanza, wakati ule, wakati wa nchi tunaitekeleza.
Naona mambo haya.
Miaka iliyopita nchi hii wakati tunaendelea tunahangaika kuijenga, wakati ule ilikuwa inaitwa Tanganyika, nafikiri tutakuwa mnafahamu vizuri sana. Tulijenga nchi hii wakati ule tulikumbana na misukosuko, wakati nchi inaitwa Tanganyika. Lakini sasa leo tunafurahia miaka 60 ya uhuru. Haikuwa kazi ndogo kuijenga nchi. Nataka waelewe hivyo Watanzania, kama Watanganyika waelewe katika serikali.
Hatari.
Kwa hiyo sasa nilipokuwa rais wa nchi hii ya Tanganyika, wakati ule niitwa Tanganyika, nilipomaliza nilimwachia Mzee Mwinyi. Baadaye akaja kijana wangu Mkapa. Baadaye akaja kijana wangu Kikwete, namuona yupo pale, amekaa.
Yupo.
Lakini baadaye akaja kijana wangu John. Na sasa Tanzania tunatakiwa tujivunie kwa kuwa na rais mwanamke wa kwanza. Tunataka Watanzania wajue na dunia ijue hiyo, waelewe hivyo katika Tanzania.
Hakuna mjadala.
Kwa hiyo sasa angalau sasa Tanzania imeendelea. Tunaye hata waziri mkuu kijana mmoja mdogo sana, Majaliwa, Kassim Majaliwa, kijana wangu huyu. Lakini nimshukuru sana kijana wangu Philip Isidori Mpango. Sasa nataka niwaeleze Watanzania.
Katika nchi hii, kwa sababu tumeweza kupigania maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Tunataka viongozi watambue hilo katika serikali, watambue katika serikali yao. Kwa hivyo nataka niwaeleze Watanzania, haikuwa kazi rahisi kupatikana uhuru. Walikuja watu wakatuchokoza chokoza, na mimi nikawaambia ni lazima tutawatandika, tutawatandika tu. Moja ya kauli ambayo nilizungumza nikasema lazima tutamtandika. Nia ya kumpiga tunayo na uwezo wa kumpiga tunayo, na sababu ya kumpiga tunayo.
kabisa,
Kwa hiyo tufungeni mikanda kwamba uongozi si tena madola wengine walikuwa wanakutana wazuri hiyo katika serikali yao.
Ona eh?
Kwa hiyo niwapongeze sana, niwapongeze sana Watanzania. Na leo nchi yetu ya Tanzania, wakati ule ilikuwa inaitwa Tanganyika. Na kumbuka haya maneno nazungumza na mke wangu Mama Maria Shairi, yuko pale, anaonekana pale.
Yuko pale.
Haikuwa kazi ndogo sana mpaka tumeungana, tumekuwa kitu kimoja, Tanzania na Zanzibar kutengeneza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo vijana wangu kama wakina Hussein Mwinyi wanakuwa marais wa Zanzibar. Haikuwa kazi ndogo, tunataka Watanzania wajue hivyo.
Asante, asante.
Kwa hiyo baada ya kutamka hayo niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Asante.
Asanteni sana kwa kusikiliza Watanzania.
Haya, Twende bwana.
Wakati wanatua kwenye uwanja huu, kaskazini mwa uwanja ipo helikopta ambayo inafanya doria kuhakikisha kwamba chochote kinachoendelea kiko salama kabisa. Bado helikopta imesalia ikifanya doria kuhakikisha ulinzi unaimarika kwenye eneo hili. Tayari wameshatua kwenye eneo, wameshafanya jukumu na wanaondoka kwenye eneo hili. Bado zoezi hili linaendelea, si kwamba ndo tumemaliza. Bado kaskazini mashariki mwa uwanja inakuja helikopta nyingine ambayo itafanya rappelling ama kushuka kwa kutumia kamba kwa spidi ama kwa kasi sana. Shikilia. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kama unavyoona wanashuka kwa miondoko mbalimbali.
Wakiwa wanawahi kwenye eneo lao la uwajibikaji. Tayari zoezi la kushuka kwa kasi na kwa mishuko mbalimbali limekamilika. Wanatekeleza jukumu na hivi punde wataondoka kwenye eneo hili wakiwa wananing'inia kwenye helikopta. Bado ile helikopta ya doria inaendelea kufanya doria kwenye eneo letu. Inakuja sasa ile helikopta ambayo itawatoa kwenye eneo hili na kuwapeleka sehemu salama baada ya kumaliza jukumu lao eneo hili. Hapo sasa wanajifunga kwenye hiyo kamba ambayo wataondoka nayo. Wapo askari pamoja na kiongozi wao wanahakikiana kama wako tayari kuondoka. Kama unavyowaona Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu tayari wameshaanza kunyanyuka, tayari wanaanza kuondoka. Hapo ina maana jukumu limekwisha kukamilika na wanaondoka kama mnavyowaona. Tuwashangilie, tuwashangilie, tuwashangilie. Jeshi la Wananchi tuwashangilie, wananchi tuwashangilie. Anapeperusha bendera ya Tanzania ya miaka 60 ya uhuru. Tanzania imara, kazi iendelee. Wataenda kusini mwa uwanja ambapo ndipo itakuwa sehemu salama ya wao kutua baada ya kumaliza jukumu lao kwenye eneo hili. Ni umahiri wa ajabu wa jeshi letu. Bado ile helikopta ya doria inaendelea kufanya doria kuhakikisha kwamba wale ambao wako juu wanatua salama bila kupatwa na mapigo yoyote ya adui. Napenda niwatahadharishe ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, askari hawa wamepata mafunzo maalum. Tafadhali usijaribu kwa namna yoyote kufanya zoezi hili nyumbani kwako. Usijaribu kwa namna yoyote. Haya ni mafunzo maalum ambayo yanatolewa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment HBTV.
Kama mnavyoona bendera yetu inapepea.